Moses, mimi ndio katibu mkuu wa Kuppet, chama inasimamia walimu wa secondary. Sisi tutakusanya hapa tena, tukuja hapa tu apply contempt of the court, ndio Nancy Macharia aende ashikwe hadharani mchana, and the contempt of the court ni milioni 10. Sisi kama Kuppet tumesimama na walimu wa JSS siku mchana na kesho, kesho kutwa, mpaka wakati tutahakikisha these people get the permanent and the pensionable terms.
Sisi tuko hapa kutetea walimu waongezwe mapesa juu watoto wanaenda wanarudi na walimu wanafanya kazi kubwa sana. Juu saa ile wanatukalishia watoto, si tunaenda kazi kuhaso, watoto wanabaki na walimu. Sasa si hatujaenda kazi hata leo, tujui watatoa hata unga wapi. Walienda na wakarudi na wengine ni wandogo. Sasa si tunaumia, walimu wakiumia pia.
Sisi tumekuja hapa kwa sababu tunalipwa pesa kidogo, mshahara duni. Tumechoka kulipwa 17,000. Sisi tuko na familia, tuko na wazazi, tuko na watoto. Na tumekuja tukasema sisi 17,000 is not enough for us. We are tired. We have debts to pay. Tuko na watoto shule lakini hatuwezi tukawalipia school fees. Kwa hivyo tunataka hii message ifike kwa TSC kwa sababu walisema watatuconfirm 2020, 2023, 2024 December na wakakataa kutuconfirm, wakatuletea kati ingine inaitwa extension. Hatujui extension ilitoka wapi. Tulikuwa tumesign internship ya one year. Kwa hivyo tukaletewa tukaambiwa tufanye tu extend ambayo sisi tulifanya kama hatutaki. Na sisi tumesikia ya kwamba rais wetu amesema internship is 2 years, which is very wrong. Anatusubject in a very harsh condition, especially sisi watu ambao tunafanya kazi Isiolo County, tunafanya in a very hardship environment. Pesa ambayo tunapata hatuwezi tukanunua hata maji. TSC wamesema wametupatia pesa, pesa wanatulipa ni allowances, wanasema sio salaries. Tunashangaa hizi allowances mbona zinaenda zinakatwa, zinakatwa taxes, zinakatwa mpaka tunabakishiwa kitu ambaye hakuna. Sisi tumekuja hapa kulia, tumekuja hapa kusema hii pesa ni kidogo, tumechoka kudhalilishwa. Hii pesa ndio tunaenda kununua nayo lunch shule, hii pesa ndio tunaenda kununua nayo, sisi ndio tunafanya kazi zote pale shuleni, sisi ndio tunapikia watoto huko, sisi ndio tumeitwa cleaners, sisi ndio tumeitwa painters, walimu tumedharauliwa.
Kwa majina naitwa Muridha Ernest, mwalimu wa JSS. So siku ya leo sisi tuko barabarani na tuko hapa mbele ya TV kwa sababu ya vile walimu wa JSS tumefinyiliwa. Walimu wa JSS wanatumiwa vibaya. Tuliingia internship tukaambiwa ni ya mwaka moja, tukaongezewa, na bado hao walimu ambao inaongezewa wanapata 17,000 ambayo hata kununua chakula yenyewe ni shida. Wengine tunaingia distance ndefu sana kwa areas ambazo tunafunza, tunatumia transport na vitu mingi zile ambazo tunahitaji kama wale wengine, lakini sisi ndio wale ambao tunalipwa ile pesa ndogo kabisa.